Barabara inayoelekea kijiji cha Odole huko Marafa, kaunti ya Tana River sasa inapitika kwa gari kisha kwa dau. Kijiji hiki miezi michache iliyopita kilikuwa kimesombwa na mafuriko. Hali sasa ni hii, nyumba nyingi zimeharibika, wengine wamezikarabati na kuendelea na maisha. Galana Buya ni mmoja kati ya wale walioathirika.
Na shamba ilikuwa ni hii
Hodari hapa mwenye shamba la eka 13, lakini anahesabu hasara isiyo na kifani.
zaidi ya kama milioni 2 kwangu mimi nimeshapoteza. Ilikuwa watermelon zimekuwa tayari, gari inaanza kuanza kuchukua maji ikaanza kubeba.
Mawazo yamemvaa, lakini si yeye tu. Betty Meleki, mkazi wa kijiji cha Galamani, anaishi kwenye kambi ya muda iliyo karibu na shamba lake lililo karibu na mto Tana.
Nilifikiria kuwa nikihama huko kwa lami huko juu, je, nitakula nini? Na wakati ni kutegemea wakati wa mvua, na huu mto nitautumia saa ngapi unipate huko juu ili nilime nipate chakula.
Hadija na Hakim iliyo karibu. Maisha yamebadilika kwa kiasi kikubwa tangu mafuriko.
Ni distance kuja na maji huku,
Ni kama distance gani?
tuseme kama 10 kilomita.
Sasa kama nikipata chakula ni mimi na mama, nikikosa pia tunalala hivyo.
Wote wanakiri kuwa hii siyo mara ya kwanza kuathiriwa na mafuriko. Kila maji yanaporudi mtoni wanarejea pale pale. Tatizo ambalo serikali ya kaunti inasema ina gharama kubwa. Lakini kaunti imeweka mradi wa kuwapa makao mbadala tena ya kudumu katika maeneo ya juu yaliyo mbali na sehemu zinazofurika kila mara. Serikali ya kaunti kufikia sasa imetenga vijiji kama hivyo 14. Moja ni hii ya Handampia ya ekari 5,000. Hapa kuna stima, maji na hata mijengo inayonuia kuwa afisi za serikali. Lakini kuvutia watu hapa ni ngoma. Miezi mitatu baada ya mafuriko kukumba baadhi ya maeneo ya kaunti ya Tana River, wengi bado wamesalia katika kambi za muda kama hii. Na japo kuna mpango wa kuwahamisha kwa nyanda za juu, wengi wao wana tashwishi ya kuhama mbali na mashamba yao.
Kukaa mtoni ni lazima tukae, kwa sababu tukilima tunatumia huo mto Tana.
Wengine kama Galana wanaokumbatia mpango huu, lakini bado hawajafikiwa.
Si kuna wengine nyumbani ni Nairobi na shamba yake ni Mpeketoni, lakini wenye nguvu zao. Lakini sasa yeye anaishi wapi? Nairobi, shamba Mpeketoni. Na sisi tunaweza kufanya mpango kama hiyo, tukikaa pale, tukikaa kidogo, tukikuwa ngumu haya mashamba yetu sisi tunaweza tu kuendelea kulima.
Hiki ni kijiji kingine ambapo nyumba tayari zimeanza kujengwa. Muundo unafanana, lakini kila mmoja anatumia vifaa anavyoweza kumudu gharama. Lakini vijiji hivi viko mbali na taasisi kama shule na hospitali. Shule kama ya Odole iko kwenye sehemu ambapo hufurika. Sasa wanafunzi wamerejea, lakini tishio la mafuriko bado lipo.
Government has been putting up infrastructure in flood zones. All of them, they are always submerged in water year in, year out. And the government has never thought of an alternative. We need to close down all those facilities.
Taasisi ya uhamiaji ya Umoja wa Mataifa imekuwa mstari wa mbele kutoa msaada kwa waathiriwa. Pamoja na washiriki wao, wanakiri kuwa msaada wa mara kwa mara ni gharama ambayo inaweza kuepukika.
Having close to 28,000 households affected or displaced every other time is not something that is very cheap to manage.
We are discussing with the government, for instance, to how to come up with a more permanent solution.
The cost of setting it up completely, less housing, just the infrastructure, it will cost 700 million shillings. That is for 6,500 people.
Ni ndoto ambayo huenda ikatibu matatizo ya mafuriko kwa wakazi wa Tana River, lakini itahitaji muda, hela za kutosha na jamii inayokubali kuwa mabadiliko ya hali ya anga yanaandamana na mabadiliko ya fikra. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.